Asalamu alaykum Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mzima?
Alhamdulillah.
Nimefurahi kukuona si tu hapa isipokuwa nimefurahi pia kuona kwamba ni miongoni mwa watu ambao Mheshimiwa Rais na serikali wametambua umuhimu wao kuwa katika kamati hii kubwa na muhimu kabisa kwa ajili ya timu zetu za taifa. Kwako imekuwa ni jambo kubwa kiasi gani, lakini pia tija yake unaiona kiasi gani kwa nchi yetu na kwa timu zetu za taifa pia?
Kwa kweli kwanza mimi nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa timu zetu za taifa, sio tu Taifa Stars, lakini pia kuna timu kadhaa ambazo zinashiriki, zinaiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, na umuhimu unaanza kwa yeye mwenyewe kuona anahitaji kuweka mkono wake kwenye hizi timu ambazo zinakwenda kuiwakilisha nchi. Lakini upande wa pili ni kwamba tunazungumzia timu za taifa zimekuwa zikifanya vizuri. Tumeona ushiriki wa World Cup kwa under 17, lakini tumeona sasa hivi timu yetu ya Taifa Stars kwa mara ya tatu 2019 na leo 2020, na hii actually ni AFCON 2023, kwa hiyo sio 24, kwa hiyo 19 23, na imeshaanza kuona kwamba tumeshaanza kuona kuna thamani ya kuiwakilisha nchi yetu kwenye mashindano makubwa kama hayo, na inapofikia hiyo hatua ile hamasa inapozidi kuongezeka, hata Mheshimiwa Rais naye anafungua milango mingi. Tumeanza kuona viwanja vinaanza kujengwa vipya. Kuna kiwanja kitajengwa Arusha, kuna kiwanja kitajengwa Dodoma, lakini tumeona pia uwekezaji mkubwa ambao umefanyika Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Stadium. Hii zote ni chachu za maendeleo, na kadri tunavyozidi kuongeza infrastructures, tuna motivate pia vijana wetu kushiriki kwenye mashindano, tuna motivate pia watoto wadogo kuona kabisa kwamba ni jambo kubwa na wao pia kwenda kuiwakilisha nchi. Tunaileta thamani ya football kwenye nchi yetu na michezo mingine pia. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais, na sisi kama watoto wa Tanzania lazima tushiriki kwenye mambo ambayo yanaweza kuipeleka mbele nchi yetu. Na nilivyoteuliwa kwenye kamati kwa mikono miwili, nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri, na tumeshirikiana kwa kadri ambavyo na sisi pia tuna nafasi yetu. Bila kusahau mimi pia ni mjumbe wa AFCON, maandalizi ya AFCON, na mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF. Tanzania hapa kwa bahati nzuri taifa letu linapata watu wawili kwenye Excom ya CAF, mimi pamoja na president wetu wa TFF na CECAFA Wallace Karia. Tutakwenda pia kuangalia jinsi gani unaweza kuisaidia nchi yetu kwenye level hiyo.
Inshallah. Na kwa uchache na mwisho kabisa, unaamini hiki ambacho kinafanyika hapa kwa kiasi gani kinakwenda kutengeneza deni kwa hawa watu ambao tunawachangia, watu ambao tunawawezesha katika hiki ambacho tunakifanya usiku huu?
Unajua hamasa ni namba moja. Mimi kwenye mchango wa fedha naamini kabisa serikali yetu sio maskini. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania, tuweke jitihada kwenye kuipenda timu yetu, tuweke jitihada ya kuisupport timu yetu, tuweke jitihada ya kupeperusha bendera ya Tanzania. Kinachotazamwa hapa sio fedha kiasi gani imekusanywa, bali ni hamasa kwa kiasi gani imekuwa kwa Watanzania kuisupport timu yao. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, shime, kamati hii iko hapa sio tu kukusanya fedha. Hiyo ni moja katika kitu kidogo. Jukumu kubwa ni kuhakikisha national team yetu inapendwa na Watanzania. Kama tulivyokuwa tuna support vilabu vyetu, nguvu hii ya kusupport vilabu wote kwa umoja wetu, tu support national team itakapokwenda kwenye AFCON 2023 inayofanyika Ivory Coast. Twendeni kwa umoja wetu, tuiunge mkono timu yetu. Hatuna taifa jingine la kujifariji nalo. Hatuna. Huwezi kuniambia taifa jingine litakaposhinda linakupa wewe faraja kama Mtanzania. Hapana.